Yale ambayo mazuri tumeyapata kupitia kwenye kikundi hichi basi tuyachukueni, na kama kijana mwenzetu alivyosema, kijana mwenzenu, mimi ni kijana wa zamani, au sio? Kijana mwenzenu alivyosema kwamba tujitoe kule tuliko. Kwa hiyo kama sisi viongozi ni wajibu wetu sasa kwenda kuwasimamia wenzetu. Fursa zipo, kasema kama shamba hili ni la eka, mashamba ya eka yapo. Kwa hiyo ni kufuata zile taratibu tu ambazo zipo, basi na nyie mkaweza kujiendeleza. Tusiwaache vijana wakakaa tu huko wakakatika tamaa wakafanya vitendo ambavyo viko kinyume na maadili ya nchi yetu. Kwa shukuru sana mwenyekiti, Mwenyezi Mungu awajalie muweze kukua zaidi na yale malengo yenu yaweze kutimia.
Asante. Kwa Isa Ali Khamis ni mzaliwa wa Gando na ni mkaazi wa Gando, nikiwa ni mwenyekiti wa kikundi cha Nia Njema kinachopatikana Gando Shamba Kubwa. Kikundi hichi kina wanachama 8, wanaume 5 na wanawake 3. Kikundi hichi kinajishughulisha na ufugaji wa ng'ombe kama tunavyoona, ukulima wa spices, nikimaanisha kwamba midalasini, mivanila, mikarafuu, tuna na mazao mengine. Kwa upande wa kilimo cha mboga mboga tuna mibilingani, mitungule, mipilipili boga. Hizo ndo shughuli zetu tunazofanya.
Tuanzie kwenye ufugaji hapa, alafu tuenda kwenye kilimo. Tuanzie hapa hapa, tuendelee na habari ya ufugaji.
Ufugaji ndo kama tunavyoona hapa. Tulianza na ng'ombe wetu huyu mmoja tunayemuona huyu. Kutokana na hali ya unyonge tukaanza naye huyo, alafu Allah akaleta riski tukanunua tena na huyu na huyu. Wote wawili saizi wamezaa, wanao wako pale, tumeenda kuwachunga. Ni hivyo.